Ate munasemaje makutano? Ate makutano munasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, na tumekubaliana jana tutatoa kiongozi mmoja wa kupigana na Kasongo, si ndio? Si ndio? Tukiamua tuseme ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura? Tukiamua ni Martha Wangari Karua, mtampigia kura? Tukisema ni JB Muturi, mtampigia kura? Tukisema ni huyu Kalonzo Musyoka, mtampigia kura? Na sasa nao wenzangu wakiamua ni Riggy G, mtanipigia kura? Kwanza wakisema ni mimi, hii Kasongo nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Ya mlima tukishikana, anasema ni ukabi, anafikiria sisi ni wajinga. Na mimi niseme, mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya mlima ni adui ya mlima Kenya. Nĩguo andũ aitũ, mũndũ wothe ũrahũthĩrwo na Ruto kũgayania kĩrĩma nĩ thũ itũ. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Na hawa watu wanatumiwa na Ruto. Wewe gavana Waiguru, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili? Ruto ako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley ndio aweze kutafuta uongozi. Mimi nasema hapa tuungane. Si mimi niliungana na Martha Karua? Si tumeungana na JB Muturi? Si tumeungana na Linturi? Huyo si ni werevu?
Vile mmetuona, tuko tayari kuwafanyia kazi, msilegeze. Hata mkiletewa pesa kiasi gani, ukitaka kula, kula ni yenu, lakini kura yako, chunga maisha yako na nini na kura yako. Tumekubaliana.
Wangapi wanaamini Kalonzo ni wa mlima pia? Na spokesman ya jamii ya mlima anaitwa Riggy G. Hata yeye alimwambia Ruto, wacha kusumbua Kalonzo, ukitaka kuongea na Kalonzo ongea na yeye. Yeye ndiye spokesman. Wangapi wanasema spokesman ya jamii yote ndio hiyo? Kwa hivyo sisi tumejitolea, tumepata ukakamavu, tunajua nchi yetu. Na mimi nikasema kama Kalonzo atakuja niwaambie wakati wa kujikomboa ni sasa. Lazima wewe sasa, kila mtu awache maneno, sio kupiga kura as I said, kura ya kawaida ni kura ya kujikomboa.
2024 majenzi wengi wakauawa. Hadi sasa miaka 3 ya Ruto, zaidi ya vijana 200 wameuawa, zaidi ya vijana 100 wametekwa nyara, akiwemo Billy Mwangi, kijana kutoka Embu, tuko naye hapa. Na sisi tumesema mambo ya kuteka vijana wetu nyara, mambo ya kuua vijana wa Gen Z wa Kenya lazima yakome, na hayo kukoma Zakayo must.
Inaweza kuwa kama Singapore. Ni kweli hii nchi akiwaachia nyinyi mfanye mjitawale inaweza, lakini hii nchi haiwezi kuwa kama Singapore. Kama kila siku asubuhi akiamka, ni nini itaiba leo? Na itengenezwe kusaidia nchi. Sasa yeye anaenda anatengeneza kampuni kule nje, ati ndio inakuja ati anafanya privatization. Kwa hivyo ndio sababu mimi nasema ndio haya mambo yote yawezekane. Ruto must, Ruto must.
Si mnajua Kasongo anaunda tuwheelbarrow mingi sana ya kuleta confusion hapa. Mtaangukia hiyo confusion. Si wheelbarrow mnazijua zote. Hapa iko mtu ya UDA. Iko mtu ya UDA.
Juzi wakati siasa ilikuwa inafanywa, Ruto alikuja huku akasema ni hasara na dynasty, ama sio? Sisi tukampigia kura tukidhani ni mmoja wetu, ama sio? Lakini sasa ameanza kutafuta wale ambao alikuwa anaita dynasty, ndo wanakula na wao, ndo wanaona ni muhimu kutuliko. Juzi amesema kwamba wameongea na Raila Odinga. Mumeona wamepatana na mtu anaitwa Gideon Moi, ama sio? Wakasema ameongea na Uhuru Kenyatta, si mliona? Nataka nimwambie kwamba mkiona manyoya mjue imeliwa.